Yesu Kristo, twanyenyekea mbele zako tukitetemeka, ni kwa sababu ya wema wako na makuu unayoyafanya ni kwa ajili ya maisha yetu. Tukuzwa, inuliwa Mungu wa pekee, maana huna wa kulinganishwa nawe. Matendo yako ni makuu, matendo yako ni ya ajabu. Twashangaa Mungu ni kwa sababu ya kutufanya tulivyo, hatustahili Mungu. Si kwamba tumekuwa wema, bali neema yako imetubeba. E Mungu, upande huu barikiwa, umekuwa Ebeneza. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo kuifanya. Tangu tulivyoingia hekaluni kwa ibada, umehudumia mioyo yetu. Pale tulipojeruhiwa, Mfalme, tumekuona ukituponya. Tumeingia tukiwa chini, lakini tumeinuliwa, maana Mfalme umefanya kazi pamoja na maisha yetu. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuachilia Roho yako Mtakatifu katikati ya ibada ya siku ya leo. Umewatumia wanao waliotumika kama vyombo mbele zako kulitukuza na kulihimidi jina lako. Kila mmoja aliyetumika siku ya leo na abarikiwe Mungu. Kamutende mema na ukamutenge mbali ewe Mfalme na ulimwengu, akatumike vyema ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru Mungu kwa kila nafsi ambayo imehudhuria ibada ya siku ya leo. Imekupendeza kuwakusanya wanao kama tulivyo, tunasema ni asante. Wakati na majira haya Mungu, imefikia ule wakati mzuri ambao Bwana umekusudia kunena na mioyo ya wanao, nasi twajifungua kwako Mfalme wa amani. Tumekuja mahali hapa kusikia kutoka kwako. Ee Mungu wa mbinguni, mbingu na zikafunguke ili ukapate kunena nasi. Mtumishi wako ambao Mungu umemwandaa kwa ajili yetu siku ya leo, namuleta mbele zako ewe Mungu. Ni ombi langu Mfalme ya kwamba ukamutakase Mfalme zaidi na zaidi, mujaze Mfalme, naposimama katika madhabahu haya akubalike mbele zako. Tumemkubali Mfalme kama mjumbe wako, nasi tuko tayari kumusikia. Basi kamutumie sawasawa na ulivyopendezwa siku ya leo, ili wanao Mungu wakapone, ili wanao Mungu wakakombolewe, ili wanao Mfalme wa ajabu wakawekwe huru. Mfalme usiyeshindwa, tuko tayari kulisikia neno lako Mfalme. Twatayarisha mioyo yetu kwako Mfalme. Wacha ikapate kuwa mahali kwenye udongo mzuri, mbegu lilo neno lako linapoanguka kwetu likaweze kuzaa 130 kwa utukufu wa jina lako. Fanya hivyo ewe Mungu ili ukatukuzwe daima. Mfalme wa mbinguni, najua kuna mmoja yule baba wa uongo, mshitaki wetu tangu zamani, hapendezwi kamwe na hatapendezwa kuona wanao wamekusanyika ni kwa ajili ya kulisikia jina lako. Ushukuriwe Mungu, maana umesema ya kwamba uko katikati yetu. Nasi Mungu wa mbinguni tutachukua uwezo na mamlaka utupayo, tunampinga ibilisi katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Mahali pake pasionekane katikati yetu mchana huu wa leo, ili Mungu wa mbinguni Roho wako akawe na nafasi njema ya kutuhudumia. Tunapofika mwisho, Mungu, tuwe na sababu ya kulitukuza jina lako. Karibu Roho wa Mungu kwetu, nena nasi. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.